Hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Aweza mambo yote, aweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kama alivyo ndivyo tulivyo. Yeye ni roho, nasi ni roho. Twatenda katika roho pamoja naye. Hakuna neno gumu lisilowezekana. Yes, Lord God. Jesus. Unaweza mambo yote katika wewe utiaye nguvu. Katika ushirika wetu na Mungu tunaweza mambo yote pamoja nawe. Yes. Oh God. Yes, Lord God. Ooh. Ooh. Mungu mwema, asante kwa ajili ya rasili hii uliyoifanya uweponi mwako Bwana, tunanyenyekeza si neema yako iliyohudumu katikati yetu. Tujalize maarifa na akili mpya kusonga mbele na kudumu katika neema hii, ukalishe utukufu wako daima katikati ya maisha yetu. Wajibu tukutana katika hekima na maarifa yako, ndio mahali pa kuishi kwetu. Nakushukuru Mungu mwema kwa hii neema ya kipekee uliyoifanya kwetu kipekee sana. Wewe ni Mungu uliye hai, uhai wetu umefichwa kwako daima. Tupo kwa Mungu, tunazidi kustiri katika uwepo wako. That's why we are. Lord Jesus, we appreciate you this night, Lord. We honor you, Jesus. We honor you, Lord. We accept your presence before us, Lord. Thank you, Lord. We have come, yes, in your holy place, so that we can meet with you, talk to you, and you talk to us. Lord God, we are because you are. Without you, we are nothing. Lord God, we humble. We humble. Jesus, you are our lives. Thank you, Lord. Oh, amen.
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 Thank you. Take your seat. Baba, ni siku nyingine mpya kwa ajili ya mambo mapya kutoka kwa Mungu Mwenyezi.
Amen.
Oh, ni furaha yangu kukukaribisha tena katika nafasi hii ya upya kabisa yenye mambo mapya.
Amen.
Leo tena tukiwa tumeziandaa akili zetu vizuri kuweza kushirikishwa utakatifu kutoka katika mikono ya Mungu Mwenyezi. Ni wakati Bwana afungue kinywa chake na kututazamisha mambo ya msingi sana katika maisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Ikiwa tunathamini na Mungu anathamini.
Amen.
Ikiwa tunathamini na Mungu naye anathamini.
Amen.
That's all.
If you love God, so God loves you. Nawapenda wanipendao, nawachukia wanaonichukia. That's all. Kama unajali na Bwana atakujali. Hello. Kama unachukulia rahisi, the same. Unajua kila mmoja hupata iliyo stahili yake. Hello. Hello, hello. Oh. Kila mmoja anapata iliyo stahili yake. That's all. Hii ni siri kubwa sana na ni muhimu hii kueleweka. Unaweza kulia, ndio. Unaweza kufikiri, ndio. Neno moja ni hili: ukijali Mungu anajali. Usipojali Mungu atajali. Oh, okay. Biblia yako iko wapi tafadhali? May I see your Bible? May I see your Bible? What is your Yeah. Good. Mafanikio yako yako hapo.
Amen.
Kushinda kwako kuko hapo.
Amen.
Kuna watu wangetaka kufanikiwa kwingineko nje na angekimbilia mambo mengine akaacha Biblia yake. Joshua chapter number 1 verse number 8. Joshua chapter number 1 verse number 8. Why every day we are eating? Yes, it is because ni kwa sababu tunataka kuishi. So life and food are friends. Hello. Life and food are friends. They are supposed to be the friends. Maisha na chakula ni marafiki, na inapaswa kuwa hivyo. Siku atakapokosana na marafiki hawa, there is no life. Mmoja atapotea, mmoja atapata shida, mmoja atapata utapiamlo na unyafuzi wa kila namna. So life and foods are friends. Aha. Yes. Sometimes people are not feeling good to be every day in the presence of God. Kuna watu wengine hawafurahiwi, by the way, kila siku katika uwepo wa Mungu. Sijui. Your connections with words is very, very important. Your relationship with the Word of God, yes, it's very important. Joshua chapter number 1 verse number 8, please, somebody. Read there in Kiswahili. This book of laws, this book, okay, this book. Which book?
Kitabu hiki cha Torati.
Which book?
Biblia.
Which book? Torati. Laws. Kitabu hiki cha Torati, kitabu cha sheria. The word in Kiswahili there, Torati, meaning laws, law, laws. This book of laws.
Kitabu hiki cha sheria. Sema sheria. Sema tuna sheria. Sema tuna sheria. Tena sheria. Tena laws. Sheria. Yes, sheria ni sheria. Meaning hiki ni kitabu cha sheria. Sheria za kufanikiwa, sheria za kuweza, sheria za everything there is there. Oh, you people. Sheria. Sheria. There is no anything that goes without laws. No. Hakuna chochote kiendacho bila sheria. Please, you people, kuna wakati niliwafundisha hili jambo here. There is laws to everything, to everyone. Whatever you see, ukichunguza very well, utakuta there is laws. Kuna sheria fulani ifuatwe ndipo kitu fulani kikae vizuri. Hello? Kuna sheria za majengo. By the way, unapoona jengo limesimama mpaka hivi, maana yake kuna sheria zime. Oh, yes. Hello? Hello? Kuna sheria. Hiki kaa hivi, hiki kaa hivi, kaa hivi, inakaa hivi, inakaa vile. Kuna sheria. There is laws for anything. Unapoona umeme huu ni sheria mpaka uje ufike umewaka hapo, kuna sheria. Sio? Chanya, chanya, hasi, hasi, sheria inataka pale uje vile, ukikosanisha pale haviwaki. There is laws. Wewe kutembea, kula, kunywa, kupumua, kuna sheria ya kwenye mwili wako ya kisheria. Ukikosea sheria zako ndani, tatizo liko hapo. So this book of laws, kitabu hiki cha sheria, okay,
Kisiondoke kinywani mwako.
should not depart. Kisiondoke kinywani. Hii ni sheria. Oh. Let me. Joshua, yes. Chapter number 1. Verse number what? Number 8. Some people, Joshua, okay, follow me. Verse number 8 now. This book of the law shall not depart from you, depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Maliza Kiswahili.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
Meditate it. Maana yake sheria hizi, tafakari hizi sheria, maneno ya sheria day and night. Maana yake hakitakiwi kukaa mbali na kinywa chako na akili zako. Tafakari, tujifunza sisha akili. Kwa hiyo sheria zisiwe mbali na kinywa chako, meaning you are supposed to talk it, kuzungumza, kuzitaja, kuzisema. Inakutaka kuzisema, inakutaka kuzitaja. So hazifai kuwa mbali na kinywa. But not only that, even akili zako, meditate, husisha akili zako. Na hii ni day and night, hizi ni sheria. Ndipo utakapo nini?
upate kuangalia kutenda
Upate kuangalia kutenda
sawasawa na maneno yote
Yes, sawa sawa na maneno, utende sawa sawa na sheria.
Yote.
Hallelujah. So if you miss sheria, meaning ume miss your life. Tunatenda vipi? Unajua hatutakiwi kutenda nje na sheria. Is it? By the way. Okay. Njoo, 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 njoo. Come, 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 come to me please. Iko hivi. Upate kuangalia sawa sawa. Ha? Upate kuangalia,
Sawa sawa.
upate kuangalia kutenda.
Tenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humu.
Yaani usitende nje na sheria. So you are supposed to lay your life into these laws. Kuyaweka maisha yako, kuyalaza maisha yako kwenye hizi sheria, hizi laws. Hello? We are supposed to lay our life, kuyaweka maisha yetu, kuyaacha maisha yetu kwenye hizi sheria. Uangalie kwa umakini so that tafakari hizi zisiondoke, zisiwe mbali na kinywa chako, meaning speak it, meditate, tafakari, lisha akili yako, lisha ufahamu wako, vishibane. Hello? Then do according to the laws. Lakini hapa siruhusiwi kufanya chochote nje na sheria. Sometimes tuko peke yetu bila sheria, tunatunga mambo yetu, tunakimbia tunavyotaka sisi. Sheria tumeacha pembeni, alafu tunataka kufanikiwa. Ya, tumepishana na neno la Mungu, tumepishana na sheria za Bwana sehemu kubwa sana. Sasa ndio maana wakati mwingine nasema hivi, tukitafakari, yani kama tutaruhusu, tutakuta asilimia 99 pointi za mwisho mwisho kabisa za matatizo mengi ni kwa sababu ya sisi wenyewe kutokaa kwenye sheria. Ha? Unaweza ukalaumu wengine, hawahusiki sana, hawahusiki sana. Na hata kama kuna watu wamevuruga vuruga, okay, sawa, walikuvurugia, lakini utakapo amua wewe, si kugombana, si kulaumiana, si kusumbuana, utakapoamua wewe kurudi kwenye sheria, tunaweza kutengeneza yaliyoharibika yote.
Amen. Amen.
Yanaweza kutengenezeka yote yaliyoharibika. Tunasemaga katika lugha za kawaida, laws is a saw, sheria ni msumeno, eh? Unakata, unakata. So utakata, utarekebisha, utashughulikia. Oh, Mungu atuokoe.
Amen.
Sema Bwana atuokoe.
Amen.
Tunahitaji wokovu. Sometimes tumekuwa hanged, tumening'inizwa hivi kwa sababu sheria tu tumeipindisha. So every day we are supposed to lay our life kwenye sheria. Sasa kwa maana ndipo,
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako.
number one, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Lakini kumbuka hapo kuna sheria, sawa? Kwa hiyo ni kwa sheria njia yako ifanikishwe.
Amen.
Ni kwa nini? Kwa sheria. Kwa hiyo kama tutaangalia sheria vizuri, hakuna mafanikio. Maana Mafanikio yanakuja kisheria. Katika jina la Bwana naomba kufanikiwa, nataka mafanikio na yaita kwa jina la Yesu. Mteule ni kwa sheria. Sijui naongea na watu. Please, ni hivi. Ni wakati Mungu atutoe kwenye ubumbumbu wa mambo.
Amen.
Tuje kwenye utimamu wa akili sawa wa mambo ya kiroho. Hello. Hatukunyonya maziwa safi. I'm telling you. Ila tumekuwa kwa shida. Sikia vizuri? Watu hao wanaelewa vizuri. Hello? Kanisa lina magonjwa sasa hizi. Na magonjwa. Kanisa lina magonjwa. Halina nguvu. Halina uwezo. Kanisa limedumaa katika udumavu mkubwa. Tena mkubwa. Halina nguvu. Halina uwezo. Kuna mambo limekosa. Kanisa linazaliwa, linalelewa, sawa? Linachungwa, linatunzwa, linalishwa. Si mnajua?
Ndio.
Jamani, nielewe vizuri. Kanisa sio kitu tu kinavurumuka somewhere hapo kinakuwa. Hapana, kanisa linazaliwa, linalishwa, linanyonyeshwa. Mpo? Linatunzwa, linalelewa, linakuzwa. Sasa wakuzaji, waleaji, wanyonyeshaji wakiwa na afya dhaifu hawataweza kutusaidia. Naongea na watu wanaelewa vizuri.
Ndio.
Haya mambo haya, ila wewe unaelewa? Naelewa vizuri? Ni vigumu kuelewa sometimes. Walezi hawa wakiwa dhaifu, kiongozi kipofu na anaowaongoza wote ni wapi? Yesu aliongea hii methali, sometimes ni vigumu kueleweka, lakini inamaanisha kwamba hapa alikuwa anaongea kuhusu wakuu wa dini na mambo ya mbinguni, sio? Manake sasa wale viongozi wale matop ndio vingine ni vipofu. Imagine now hili kundi linaenda wapi? Nikisema kwamba hatukulelewa vizuri, unaweza ukasema unaongea nini? Please elewa vizuri hiki tunachosema sasa. Kanisa okay. Wewe unaweza kuona kwamba tuko vizuri kwa sababu unaona tuko vizuri. Unaweza kuona kanisa liko vizuri, usilinganishe kidunia. Unasikia? Sisi hatulinganishi kidunia. Nishakwambia juzi, hatulinganishi tukilicheck kanisa katika ulimwengu wa roho, nguvu zinapimwa katika ulimwengu wa roho kabisa. Vitu vinapimwa, vinatazamwa, vinaangaliwa huko. Kitu kimoja ambacho Ibilisi alifanya, nitumie mfano huu rahisi ili kuelewa kinachozungumza hapa. Kitu kimoja ambacho mapepo yalikitazama kwa hawa wana wa Skewa, hawakuangalia nini wanasema wako nje, kwa nje. Waliangalia, waliwapima spiritually. Sio tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo, kwa jina la Yesu, yule anayehubiriwa na Paulo. Yes, ndio. Kwa hiyo hawakushtushwa na maneno na nini na majina ya hawa kina Paulo na kina Yesu. Waliwaangalia watu kwanza hawa wanaohusika na hii habari, walipimwa nguvu zao, walichekiwa spiritually. Wakaambia, you are zero now. What are you doing here? Who permit you to rebuke us? Nani amekuruhusu kutushughulikia sisi? We.
Walicheck spiritually, wakaona kwamba ni wepesi kabisa, kamata piga. Hawa kupiga hawahusiki, hawana chochote, hawana nguvu yoyote kufanya chochote kinyume chetu. Ni wachokozi wasio na adabu. Paulo tunamjua. Hivi wanamjua tu kwa sababu jina, wanamjua tu kwa sababu ya Paulo, jina la Paulo. Wanamjua kitofauti. Sio kwa sababu anafahamika, jina lake ni kubwa, anajulikana Paulo, ana sifa nyingi, anajulikana, sio hivyo tu. Na Yesu tunamjua. Sio tu kwamba tu kihistoria kwamba hivi na hivi. Pepo, Yesu tunamjua Yesu. Jesus, yes, we know Jesus. Kuna heights, kuna viwango katika ulimwengu wa roho. So kanisa likichekiwa namna hii, limekosa malezi, limekosa viongozi, limekosa, so watu wanatumbukia. No way out ni kutumbukia. Tumekosa malezi. Ha? Tumekosa malezi sahihi. Tulionyeshwa tukasema ni sawa sawa. Sio sawa. Matokeo yake ni kuja kufeli na kushindwa kila siku. Watu wa Mungu, mambo mengi yanafeli. Ni sheria kwa kila jambo, ndipo utakapofanikiwa, ndivyo utakavyoifanikisha njia yako kwa sheria. Sheria hii, kitabu cha sheria kisiondoke kinywani mwako. Tafakari sheria hii usiku na mchana, uangalie vizuri namna unavyotenda, utende sawasawa na nini? Na hii sheria. Wakati unatenda sawasawa na sheria, ni sheria sawasawa na sheria, haipindishwi, hatupindishi, according to the laws, upate kutenda sawasawa according to the laws, according to what written, sawasawa kile kimeandikwa. Halafu ndipo kwa sheria hii sasa, wakati ufanye sawasawa, ndipo uweze kufanikisha njia yako. Kwa hapo sasa kuna mafanikio mengi tungetaka, mafanikio ya kimaisha, mafanikio ya kifamilia, si ndio? Utafanya nini hao? Njia za maisha yako ufanikiwe sasa katika ndoa, Kila kitu kinataka sheria ya Bwana. Kila unakwenda kutaka, please, ni watu we are far. Nataka kukimbia, sio kutoka polepole. Mambo mengi yako sawa, najaribu kupeleka mambo lakini yako sawa, kwa sababu sheria haijazingatiwa. Ni wakati wetu kurudi kwenye sheria ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu na atuokoe.
Amen.
Kanisa linahitaji wokovu.
Amen.
Linahitaji ukombozi. Najua tunahitaji ukombozi.
Amen.
Kanisa tunahitaji kuokolewa kutoka kwenye aina fulani ya giza kiakili na kiufahamu, kuokoka.
Amen.
Bwana na atuokoe.
Amen.
Naongea haya na maanisha Mungu na atuokoe. Church, we need to be saved. Tunahitaji kuokoka.
Amen.
Na kama hatutajibidisha hapo watu wa Mungu, oh. Okay. So tunapoona haya, utafanikisha njia yako, lakini ndipo utakapo stawi sana. Kwa hiyo kustawi kunategemea sheria. Kwa sheria istawishe, ikustawishe, sheria ikufanikishe kwenye njia zako. Kwa ni kwa sheria. No way out. That's why day and night, usiku na mchana kukaa. Mtu Mungu, mafundisho kama haya, kuna baadhi ya watu na baadhi ya makanisa wanaona tabu kila siku kujifunza, lakini kama moyo wako ungesimama siku moja usingeishi.
Dakika moja moyo kama haupampu na ukasema nimenyamaza tip. Stroke sijui ni stroke sijui ni short ya namna gani, mambo yanakuwa tofauti tofauti. Dakika moja tu ni kubwa sana eti kwamba moyo unasema hata kwamba ngoja niseme tu nusu saa, no, nusu dakika, nisimame nusu dakika tu, yani nisifanye tena pa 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 nusu dakika. Hapo lazima kutoke kuzimia, na kama usikiwa zaidi hapo, sema mtu unachukua namba unarudisha kadi. So kukaa katika uwepo wa Mungu, katika neno la Mungu kwetu sisi ni kama uhai wa moyo. Hello? To pump every day. Kadri unazidi kufanya kazi ndio unazidi kuishi na unazidi kuwepo. Ukisimama mambo yamesimamishwa. Neno la Mungu. That's why usiku na mchana. Okay? Hallelujah. Maarifa ya Mungu usiku na mchana. Amen. Ujuzi usiku na mchana. Tunafanikisha na kustawi kisheria. So tukiwa wavivu kwenye sheria, maana yake tumekuwa tunaharibu kustawi kwetu na kufanikisha kwetu. Hello. Tupo. Mara nyingi tuna maamuzi na matendo ama vitendo vinavyotokana na sisi wenyewe tu. Unaamua nini mwenyewe tu? Naamua kwa mujibu wa taratibu zenu za kabila lenu, kwa mujibu wa akili yako. Sheria ya Bwana haiwi kiongozi cha maamuzi yetu. Halo? Nani analala usingizi? Unagama kwenye ukuta hivi saa hizi kama sikuelewi. Unaamua bila kushirikisha sheria. Unatenda bila kushirikisha sheria. Tunafeli. Sheria ikusapoti kustawi. Sheria ikusapoti kufanikisha njia zako. Hatutendi sawasawa na sheria. Unastawi vipi? Kwa hiyo tungekuwa na nguvu nyingi ya kumwambia Mungu, nataka kustawi, nataka kufanikiwa, please. Tunatakiwa kuwa na nguvu kwenye sheria usiku na mchana. Nafikiri tukiwa hivyo kutakuwa na maovu yanayotokea tokea mara kwa mara au kufeli feli mara kwa mara. Hamna. Adui hataweza kukushinda. Ni mtu wa sheria. Haleluya. Haleluya. Kanisa ni kiumbe cha rohoni. Is a spiritual being. Kustawi kwake na kushinda kwake ni sheria za kiroho. Hello? Hizi sheria hizi ni sheria za kiroho. Is a supernatural laws, not natural. It's a divine laws. Tuna sheria zetu za kimbingu. Yes. Taifa hili lilipoingia katika uteka zama zile za Ahasuero mfalme, wakiwepo akina Mordekai na wengine, Haman mtesi wa Wayahudi wote, aliyejawa na roho ya ibilisi ya kuchukia watu hawa walioitwa kwa jina la Mungu aliye hai, kama kuchukiwa kwa kanisa leo. Watu hawa wakachukiwa kiasi kwamba Mordekai akatamani wafe wote, wafutike moja kwa moja duniani. Ndio. Lakini moja ya madai ama sababu yenye nguvu ya kupata kibali cha kuwashughulikia hawa watu wa Mungu, moja ya sababu hizo ilikuwa ni kwamba kwanza, mfalme, taifa hili hawa Jews, sheria zao zimepishana na sheria za mataifa mengine yote. Kwa hiyo hawa watakuwa tatizo.
Kwa kuwa sheria zao zimepishana na sheria za mataifa mengine. Ndio sheria zao za kimbingu, si za kidunia. Haleluya. Wana sheria tofauti na sheria za taifa lako na mataifa. Wao wana kitabu cha sheria cha kwao, wana kanuni yako ya sheria ya kwao. Ndio hivyo. Kama ni constitution, ni katiba, wana katiba ya kwao kinyume na katiba ya nchi hizi. Na katiba moja inayotuongoza hapa kwenye utawala wako. Kama ni sheria, sheria zao zimepishana, zimepingana na sheria zetu. Ndio hawa wana sheria za mbinguni, wanaziangalia kweli kweli kwa jinsi wao ni tatizo. Mtu wa Mungu, hizi ni sheria za kimbingu, haziendani, hazifuatani na sheria za kidunia. Please. Kwa hiyo kuna namna ya kufanikiwa kwa sheria za kidunia, lakini sisi tuna sheria ambazo ni super power. Our laws is super power. Sheria za kushinda, sheria za maisha. Kanisa lina sheria zaidi juu ya sheria za dunia, lazima zipalangane. Ndio maana msifuatishe namna ya dunia hii, meaning katika laws na mambo kadha wa kadha ya dunia, mikondo ya dunia. Ndani ya taifa, ndani ya nchi tuna sheria za Mungu wetu. Walipomsaka sana Daniel, unafahamu habari zake sio? Wakamchimbua chimbua huku na huku apate kumchonganisha na mfalme. Wakatafuta sababu kila kona kwenye maeneo ya utendaji kazi kwenye serikali, wakakosa sababu ya kumshtaki Daniel. Wakasema kiukweli hatutapata namna ya kumshtaki huyu mtu isipokuwa kwa sheria za Mungu wake. Halo. Halo. Sijui kama unaelewa vizuri kile kuzungumza hapa. Hatuwezi kupata kumkamata jamaa penginepo popote isipokuwa kwa sheria za Mungu wake, sheria zake na yeye. Wakajua lazima apige magoti au kuelekea Yerusalemu. Sheria yake lazima, Mungu yuko mmoja tu, ni Mungu wa mbinguni, hakuna Mungu mwingine yeyote. Nitamwomba huyo, hii ni sheria ya Mungu wangu, mimi na Mungu wangu nitaifuata kwa umakini. Wakaingilia rohoni. Tuweke siku 30 tu, hakuna kuomba kwa Mungu mwingine yoyote. Sheria sasa, anatafuta sheria zake za rohoni. Tunajua hapa tutamkamata, hapa hatakubali. Kwa tuingie kwenye sheria za Mungu wake, tumwambie acha kabisa, sheria za Mungu wangu ni za muhimu kuliko sheria za kidunia. Hivyo sheria mpya ikaandikwa, sheria mpya ikatungwa, rais wakatunga sheria, bunge likatunga sheria, ikawekwa, ikapigwa muhuri kwamba imepitishwa kiserikali na atakaye kiuka sheria hii adhabu ndani ya siku 30 tu. Kaambia good, sheria imepita, inatambulika kisheria na muhuri imeshawekwa ya mfalme, ni sheria ya Kimedi, haibadiliki. Na jamaa anakwenda kamatwa, na yeye asema na sheria yangu ni zaidi ya Kimedi, haibadiliki. Haleluya, haleluya. Sheria. Halo? Sasa sisi leo tuko rahisi. Hatujui sheria za Mungu zikoje. Rahisi tu, una church, unakwenda hivi, unabadilika hivi. Hii ndio tatizo. Halo? Tupo kanisa? Tupo kanisa. Kuna mambo yanaonekana hayawezekani, yameshindikana, aisee, hayo yanawezekana. Kuna uumbaji mpya utokee. Watu wa Mungu. Sijui niseme lugha gani hapo mnaelewa vizuri watu wa Mungu. Shida ni kwamba hatujakaa tu vizuri na kusimamia sheria za Mungu tu vizuri. Kuna mambo yatokea hapa. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ipate kujulikana katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vitendeke, vitokee kwenye ulimwengu wa damu na nyama, viwe mshangao na ajabu duniani. Kuna mambo yatokee, lakini wako wapi watu hao watakaoziweka sheria za Mungu wao vizuri, watakaothamini vizuri? Hii ni sheria ya Kimedi na Kiajemi, haibadiliki. Kaambia sikiliza, kuna sheria isiyobadilika, kuna sheria inayobadilishana Mashauri ya mfalme. Mfalme akakiri kwamba wakati sheria nyingine imetoka, Shadraka, Meshaki na Abednego kwa majina waliopewa huko wasujudie sanamu, akamwambia hatusujudii sanamu. Tambueni sheria imewekwa, mkisikia ngoma ni kuanguka, atakayefanya ujinga atakula moto. Akaambia sisi tuna sheria ya Mungu wetu isiyobadilika. Magoti wakagoma, akaambia kama ni moto tuingie. Wamesimamia sheria ya Mungu wao. Halafu ndio miujiza ambayo haijawahi kutokea ionekane huko kwenye tanuru ya moto. Kuna vitu vitokee vikubwa vya kushangaza dunia baada ya mimi na wewe kuingia kusimamia sheria ya Mungu wetu vizuri. Sio tunayumba yumba na wokovu. Wokovu gani na kina gani? Tumetokea wapi? Tumenyonya nini? Tumekula kitu gani? Tuna wokovu na Ukristo mmoja ambao ni legelege, watu hawezi kusimamia sheria za Mungu wao vizuri. Rahisi tu, rahisi tu, na ujinga tu mdogo tu, rahisi tu. Nani atakaye ona mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza? Ni watu wamesimamia sheria za Mungu. Walipoona mambo haya, mfalme kwenye moto, wanatembea katikati ya moto, hii huo muujiza mkubwa umetokea kwa kuwa watu fulani walisimamia sheria za Mungu wao zisizobadilika. Hawakukubali kubadili sheria ya Mungu wao, hawakuwa legevu kwenye sheria ya Mungu wao, walikaza, ndipo miujiza itokee. Watu Mungu nataka miujiza mikubwa kama kina Danieli, Meshaki na Abednego. Wewe unakaza vipi? Wataka rahisi, nyepesi, rahisi, yani rahisi, wateule hao rahisi. Eh? Halo? Kanisa la kidijitali rahisi. Nataka vitu simple. Nataka mambo rahisi rahisi. Hatutoboi. Utoboi. Tutabaki watu wa Mungu vizuri na mpo. Ha? Mnatakaje? Simple. Wokovu rahisi, mambo ya kiroho, sheria za Bwana legevu. Mfalme akakiri, ahimidiwe Mungu wa Danieli, Meshaki na Abednego, walioligeuza shauri la mfalme. La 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 la. Anasema waliogeuza shauri la waliogeuza sheria, walioenda kinyume cha, abarikiwe Mungu wa hao watu ambao hawakutaka kujinajisi magoti yao kwa miungu, wakabadili sheria. Sema kwa jina la Yesu, na badili sheria. Sheria yetu ibadili sheria. Hii ni sheria isiyobadilika. Watu waniite mgumu ni mgumu, wakuite mgumu ni mgumu. Ni sheria isiyobadilika. Hatubadiliki, hatuyumbi. Hata kama ingegharimu moto, tuko tayari kuingia moto na kuteketea, lakini hatubadili sheria hii. Magoti yetu hayaendi kwa Baali kamwe. Tunabadilisha sheria za mfalme. Mpo lakini unabadilisha. Unajua ni nani tu, ni mara moja tu, haina shida sana. Nani alisema mara moja tu? Sema magoti mara moja tu, alafu naondoka zako. No problem. Umeokoa uhai wako. Halafu nataka mambo makubwa yatokee kwenye maisha yetu. Nani alikwambia? Yapo makubwa. Makubwa yanakuja kwa vitu vikubwa hivyo hivyo. Ha? Makubwa hayaji kwa vitu vidogo vidogo. Kitaka ukubwa lazima tufanye makubwa katika kusoma imara, kubadilisha sheria. Haleluya. Mfalme naye huyu Ahasuero akagonga muhuri pale, akaambia sikiliza, hii ni sheria ya Kimedi na Kijemi, ni sheria moja mbaya kwa wakati ule, haibadilikaji hiyo, haigeuki nyuma. Wakasema safi, nipo hapa mtu mmoja anaitwa Daniel, na mimi sigeukaji na sheria za Mungu ni mbaya zaidi kuliko za kwako Dario, kuliko za Kimedi. Siku ya kwanza ya pili tumeshamkamata juu ya Daniel, vipi? Alikuwa anaomba kwa Daniel, vipi? Nakwambia yes. Ni sheria isiyobadilika kwa Mungu wangu. Ni sheria inayobadilisha sheria zingine. Tafakari usiku na mchana, sheria hizi zibadilishe.
Mitazamo ya kibinadamu, zibadilishe mitazamo ya kabila lako, zibadilishe sheria mbalimbali za ukoo wenu, zibadilishe ujinga wa namna mbalimbali za kijinga, zibadilishe hizi, zibadilishe. Wewe unajua sasa kule kwetu najua ndio hivyo, lakini wokovu ndivyo. Kwa hiyo unabadili kwenu wapi? Kama itakuwa ni hivyo, ndio sheria ya Mungu wako iko hivyo, unaweza tu ukafanya hivyo, bado hujafika mahali. Watu wa Mungu, ni sheria isiyobadilika. Kama ni utakatifu, ni utakatifu, hakuna dhambi. Vyovyote viwavyo viwe, hakuna kutenda dhambi. Ni sheria isiyobadilika. Watu wao mpo, lakini abaki tu wao, unajua nani Yesu tu anaweza nini, ujinga. Hakuna kucheza na uovu hata siku moja. Ni sheria. Tumekufa kwa habari ya dhambi. Sheria ya kufa imeingia pale kwa habari ya dhambi, tumekufa. Hakuna kuwa hai hata mara moja. Inakuwaje basi? Ndio wokovu. Ndio wokovu. Inakuwaje basi? Mtu ni rahisi tu, dhambi hamna shida, hiki unachapia chapia. Nilikwambia juzi kwenye sheria za Mungu hakuna kuchapia. Kumenyoka. Please, kumenyoka. Sheria ya Mungu ibadilishe matakwa yetu, ibadilishe mifumo yetu. Sheria ya Mungu ibadilishe mambo yasiyofaa, sheria ya Bwana ibadilishe. Tufike kwenye level ya sheria kwa Mungu wetu kwa kuzisimamia, zibadilishe matakwa fulani ya kibinadamu na ya kimwili na ya kishetani. Hello? Kanisa ni kiumbe cha rohoni, kina sheria za rohoni. Niliwaambia sheria za rohoni ni kali zaidi kuliko za mwilini. Mpo? Ndio maana watu waliotambua haya mambo hawakuwa wa kawaida, walisimamia sheria za rohoni kweli kweli. Na sisi ndio tuko katika zamu yetu hapa.
Amen.
Bwana ajipatie watu katika kizazi hiki hapa Tanzania, ajipatie watu hapa, ajipatie wewe.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Watakaosimama katika zama za leo, kuna mambo yatokee.
Amen.
Ndio nimesikia watu wakisema mambo yale makubwa yalikuwa ni ya zamani. Kulikuwa na aina ya watu wa zamani walivyokuwa, mambo makubwa yakatokea. Leo mmejiona kwamba ni sawa sawa tu, siku hizi hakuna miujiza, hakuna mambo ya ajabu, kwa sababu mambo haya yalifanyika zamani, tunasoma tu kama historia. Huo ni upumbavu na ujinga uliokomaa na ukaota sugu, na kwa hawa watu hakutakuwa asubuhi kama watabadilika. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alitenda jana, anatenda leo, anatenda leo, anatenda kesho. Ishu ni aina ya watu tu wajinga fulani wako katika zama za leo, wasiotaka kujishughulisha vizuri na Mungu wao vizuri, wakajitakia vitu simple, wakapoteza neema na uwezo wa Mungu wao katikati ya maisha yao, wakaji-equalize kwamba basi ni Mungu ametuandikia. Pumbavu kabisa. Nani amekuandikia? Nani amekuandikia? Nani amekuandikia? Umeandika mwenyewe. Mwandiko wa kijinga kabisa kabisa huku duniani. Sema kwa jina la Yesu, mimi simo miongoni mwa hao. Kwa hekima na maarifa haya naondoka kwenye kundi hilo katika jina la Yesu. Hii ni kanisa itakayoenda mbali, lakini lazima iwe na maarifa na akili timamu, sio maluelue. Please, nimekuambia tumeelewa vibaya. Na hapo najua mtoto alielewa vibaya tatizo kuja kumnyosha, sio? Mnajua, lakini mkunje angali bado mbichi, methali zetu za Kiswahili. Akishakomaa, akishakauka, anavunjika vunjika. Sasa hii kasheshe, kubali kuwa mbichi. Ndio maana lazima uwe mtoto katika Kristo. Uwe kama nini? Ulaini, uwe laini. Mambo haya nimefundisha, lakini sio? Nimefundisha. Ndio maana lazima uwe kwenye hii neema, iweni kama watoto wadogo, Msipokuwa kama hao ni vigumu, maana kurudi kule utakunjwa rahisi, mkunje bado angali. Lakini utakaa tu, mimi hapana, mimi hapana, unavunjika, umekakamaa, samaki aliyekauka tayari. Yesu akasema kwamba ukiweka divai mpya kwenye vibaba vikuukuu inapasukaga, ndio kuvunjikaga huko. Sasa lazima ili uwe sawa, lazima uwe kama mtoto mdogo, kubali uwe laini. Tupo. Malezi mabaya ni shida kuja kudadavua baadaye. Mtu akiharibiwa akiwa mchanga ni vigumu kuja kumnyosha baadaye. Kwa hiyo huenda tukawa tuna kazi ngumu hapo ya kunyoshana hapa, lakini tukubali, tuko kiwandani. Jamani. Hey, hello. Namna kubali kuja tu kwenye utoto mdogo. Wakati fulani nilikuwa nikianza huduma nikafundisha watu kwa habari ya mafundisho ya kukulia wokovu. Mtu mmoja akasema yeye akajua ni mtu mzima kiroho. Akaniambia mchungaji anafundisha mafundisho ya watoto wachanga kiroho. Nikamwambia hapo ulipo ni sijui nikueleza namna gani. Yaani umekaa kama umeona magamba ya ajabu sana, unatakiwa nikuoshe kwa panga. Pige pige kweli kweli bwegwe mpaka ulainike. Mafundisho ya watu wachanga hawa kiroho kabisa. Nikamwambia wewe hujala hiki chakula hiki, una adabu. Hujala hiki, ndio maana uko hivyo. Hujala manyonyo haya. Ah, sorry, hujanyonya hapa. Hujanyonya wewe, umekurupuka na ukakimbia kitambi kikubwa sasa cha matatizo, una shida, unajiona umeweza kumbe huwezi, unajua una nguvu kumbe huna nguvu. Nikaambia hapa unanyoka, utaki unataka unanyoka, utaki unanyoka. Halo? Lakini kwa sababu ni kiliba kikuukuu kinapasuka, kapasuka. Kaambia basi yametimia hiyo neno. Kumnyosha aliyekwisha gangamana ni kasheshe nyingine. Lazima tukubali kushuka kuwa kama watoto wadogo. Okay. Ndio hivyo, kuwa kama watoto na nafanya kama mtoto mdogo bwana, niambia sawa tu, yes. Like the child. Nataka kukua. Nataka kula vizuri. Nataka kunyonya vizuri. Kuna mambo tumekosa katika utoto wetu. Leo tumekuwa shida kanisa, tunahitaji kwenda mahali fulani. Hatuwezi kuperform vitu vikubwa kama sio wazima kiakili. Fahamu zetu lazima zirudi kwenye